Karibu sana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Tunashukuru sana kwa kuamua kuchagua kile kilicho bora. Leo tunakuletea top 10 ya wasanii tajiri Afrika kulingana na Forbes. Kama kazi nyingine ile kwenye sanaa, mziki unaweza ukakuletea mapato makubwa sana sana kama una ufahamu mkubwa kuhusiana na sanaa ya mziki. Hii imedhihirika wazi kwani wengi wa wanamziki wamefaulu zaidi duniani kote. Ukitazama orodha ya wasanii tajiri Afrika, utaipata picha vizuri ifuatayo. Na ni orodha ambayo mimi nimekutayarishia hapa, lakini ni kwa mujibu wa ama kulingana na Forbes. Namba 1 anaitwa Youssou N'Dour, ambapo yeye amejikusanyia US dollar 145 milioni, 145 milioni. Majina yake ya kuzaliwa anafahamika kama Youssou Madjiguène Ndour. Alizaliwa nchini Senegal tarehe 1 Oktoba mwaka 1959. Anaimba, anaandika nyimbo, ni mwigizaji, mwanabiashara na tena ni mwanasiasa. Amewahi kushinda tuzo za msanii tajika na msanii tajiri kwa miaka kadhaa na anajulikana kama msanii tajiri Afrika. Utajiri wake unasemekana kuwa milioni 145 US dollar. Youssou anamiliki kituo cha utangazaji kinachosemekana kuwa kikubwa sana nchini Senegal. Kituo hiki kina radio pia na TV. Pia ako na estate, kwani kama nilipotangulia kusema ni mwanabiashara na ana deal na real estates. Lakini namba 2 Afrika ni Akon. Yeye ana US dollar milioni 80. Kwa majina kamili anajulikana kama Aliaume Damala Badara ya Akon Thiam. Alizaliwa April tarehe 16 mwaka wa 1973. Yeye pia ni mwananchi wa nchi ya Senegal, japo maisha yake ameishi Amerika. Ni msanii mwenye talanta ya hali ya juu na amekuwa kwenye mziki kwa miaka mingi sana. Bali na kuwa mwanamuziki, Akon pia ni mwigizaji na pia mfanyabiashara. Ni msanii anayesemekana kuwa na ujuzi mkubwa sana wa kuwekeza na ndio chanzo cha utajiri wake. Kwa sasa ameshikilia nafasi ya pili kama msanii tajiri Afrika. Utajiri wake unasemekana kuwa US dollar 80 milioni. Kama mmoja wa wasanii tajiri Afrika, Akon ameandika au anaandika nyimbo pia na anazitayarisha mwenyewe, yani yeye pia ni music producer. Kampuni yake ya kutayarisha mziki pia inajihusisha na kutengeneza matangazo ya biashara, hivyo kuongeza mapato. Akon ana lebo mbili za mziki, zikiwemo lebo ya Konvict Music na Conlife Distribution. Kama umekuwa ukifuatilia sana, basi utakubaliana na mimi kwamba hizi ni lebo kubwa sana duniani. Katika lebo yake Akon ako na mkataba na wasanii tajika kama vile T-Pain na Lady Gaga. Wasanii hawa wawili wanamuingizia Akon hela ndefu sana, kwani majina yao yapo juu ulimwenguni mzima. Bali na Afrika, Akon ana wafuasi wengi sana duniani kote. Hadi sasa msanii huyu ameuza zaidi ya album 35 milioni. Ashawahi chaguliwa kupigania tuzo za Grammy Awards mara kama 5 hivi. Nyimbo zake zaidi ya 45 zimepata nafasi kati ya zile nyimbo kali ndani ya Billboard Hot 100 Songs pale. Talanta yake inazidi kumpa jina zaidi na hadi sasa anajulikana ulimwenguni kote. Lakini msanii wa tatu ni Black Coffee. Yeye utajiri wake unafikia US dollar milioni 60. Majina kamili anajulikana kama Nkosinathi Maphumulo.
Ni msanii kutokea nchi ya Afrika Kusini. Ni msanii wa tatu kwenye orodha ya wasanii matajiri ya Afrika. Alizaliwa mwaka 1976 Machi 11 katika sehemu inayojulikana kama Umlazi nchini Afrika ya Kusini. Utajiri wake ni US dola 60 milioni. Anatambulika kama msanii aliyewahi kushinda tuzo nyingi, sio South Africa tu. Msanii huyu anajulikana kote duniani. Ni msanii mbunifu sana na kila anapotumbuiza watu hufurahia sana. Mwanamuziki huyu alianza usanii mwaka 1995 baada ya kuachilia albamu 5 kutoka kwa lebo yake. Alijulikana zaidi mwaka wa 2004 alipochaguliwa kuwa katika Red Music Academy iliyofanyika Cape Town. Mwaka wa 2005 alishinda tuzo za DJ Awards ndani ya Ibiza kama DJ ambaye amefaulu zaidi. Anamiliki magari ya kifahari kama vile Mercedes-Benz, G-Station Wagon, CLK Mercedes, Bentley na Maserati. Pia anayo private jet. Lakini msanii wa nne kwa utajiri Afrika ni Davido. Yeye anahisiwa kumiliki US dola 40 milioni. Kwa majina kamili anajulikana kama David Adedeji Adeleke. Alizaliwa Atlanta, Georgia, Novemba tarehe ya 21 mwaka 1992. Anajulikana kwa mziki wake mzuri unaopendwa na kuchezwa kila sehemu. Davido hadi sasa amepata tuzo nyingi sana na pia kampuni nyingi zinamlipa kwa kumtumia kwenye matangazo yao ya biashara. Kulingana na Forbes, lebo ya Davido kwa jina la DMW inaleta hela nyingi sana. Msanii huyu ana utajiri wa zaidi ya US dollar 40 milioni. Davido alikuwa akiufanya mziki kama mchezo tu, kwa kizungu hobby. Lakini kwa vile mziki wake unapendwa, akaamua kufanya mziki kama biashara. Ilimchukua miaka kidogo sana kwa Davido kuweza kufika mahali amefika saa hii. Mwaka 2011 ndio ulikuwa mwaka wake baada ya kuachia nyimbo yake ya Back. Baada ya hapo jina lake lilipanda na akajulikana zaidi ulimwenguni mzima. Alizidi kulipandisha jina lake kwa kufanya kolabo na wasanii tajika kote duniani. Alipanga maonyesho mengi nchini kwao, lakini pia nchi mbalimbali, na upendo kutoka kwa mafanzi wake ulizidi na ikawa ni rahisi kwake kupata pesa nyingi kupitia mziki wake. Hadi sasa Davido bado yuko juu, kwani anazidi kufanya mziki mzuri na watu wanapenda sana mziki wake. Lakini msanii wa tano ni Wizkid. Yes, Wizkid. Utajiri wake unasemekana ni US dollar 30 milioni. Kwa majina kamili Wizkid anajulikana kama Ayodeji Ibrahim Balogun. Ni msanii ambaye ana talanta na anaweza kufanya mziki wa kila aina. Ni raia wa nchini Nigeria na alizaliwa Juni tarehe 16 mwaka 1990. Ni mmoja wa wasanii tajiri nchini Nigeria. Utajiri wa Wizkid ni milioni 30 US dollar. Nyimbo yake ya Holder iliwahi kuwa namba 1 ndani ya Top Hot Songs, Top R&B Songs na pamoja na Top R&B Collaboration Awards. Mafanzi wake humuita mfalme wa mziki wa Afrika, kwani anapoachia nyimbo huwa ni hit. Lakini msanii wa sita kwa utajiri Afrika ni Don Jazzy. Don Jazzy ana utajiri wa US dollar 17.5 milioni. Kwa majina kamili anajulikana kama Michael Collins Ajereh. Alizaliwa Novemba tarehe 26 mwaka wa 1982. Cha ajabu, Don Jazzy hana nyimbo kama yeye, ila utamsikia kwa nyimbo za wasanii wake. Ni msanii mkubwa na mwenye pesa nyingi Afrika. Ni mtayarishaji wa mziki, Anaandika nyimbo na pia ni mwanabiashara. Utajiri wake kwa sasa ni US dollar 17.7 milioni. Ameshinda tuzo nyingi sana. Ashawahi kuwa ambassador wa MTV Rebel. Record label yake imewasaidia pia wanamuziki wengi chipukizi, na bali na mziki Don Jazzy anajishughulisha na biashara ya real estate. Pia anajishughulisha na usambazaji wa wifi nchini Nigeria. Msanii namba 7 kwa utajiri Afrika ni Rude Boy. Yes, Rude Boy. Ana utajiri wa US dollar 16 milioni. Alizaliwa Novemba 18 mwaka wa 1981. Kwa majina kamili ni Paul Okoye. Ni Paul Okoye. Ndiyo huyu huyu. Huyu ni mmoja wa wasanii 10 tajiri Afrika. Paul na mwenzake Peter ambao ni mapacha waliwahi kuwa kwa group moja ya mziki kwa jina la P Square. Wakiwa wawili waliheshimika sana na walitajika sana kama wasanii waliofaulu nchini Nigeria. Mwaka wa 2017 wawili hawa waliachia albamu ya pamoja baada ya miaka 15 pamoja. Kila mtu aliamua kwenda kivyake na sasa kila mtu anarekodi mziki kivyake. Wakiwa wawili walikuwa na utajiri wa US dollar 150 milioni kabla hawajaachana, na baada ya kugawanya mali zao Rude Boy akabaki na utajiri wa US dollar 16 milioni. Rude Boy anamiliki nyumba ya kifahari katika maeneo ya Parkview Estate Lagos nchini Nigeria. Anayo magari ya kila aina. Lakini wanane ni 2Baba aka Two Face Idibia, US dollar 15 milioni. Kwa majina kamili Two Face ni Innocent Ujah Idibia. Alizaliwa Septemba 18 mwaka 1975 nchini Nigeria. Ni mwigizaji, mwanamuziki, mtayarishaji wa mziki na pia anaandika sana mziki. Alianza akiwa mmoja wa kikundi cha Nigerian R&B group Plantashun Boiz. Mwaka wa 2006 alipata umaarufu zaidi baada ya kuachia wimbo wake wa African Queen iliyomuingizia hela nyingi. Ameuza album zaidi ya 7 na ashawahi shinda tuzo zaidi ya 40 kama wasanii wengi wa Nigeria. Pili, Two-Face pia anajihusisha na biashara ya real estate. Yeye ni brand ambassador wa Pazino Homes na Gardens. Mwaka 2009 alichaguliwa kama ambassador wa National Agency for Food and Drug Administration and Control. Haikuishia hapo, kwani mwaka 2020 alichaguliwa ambassador wa UNHCR, the UN Refugee Agency. Pia aliwahi kupata deal ya Guinness iliyomuingizia US dollar 125 na pia siku ya Airtel iliyompa US dollar 139. Nikisema hivyo sijui kama unanielewa, iliyomuingizia US dollar 125,000 na pia siku ya Airtel iliyompatia US dollar 139,000. Kwa sasa utajiri wake ni US dollar 115. I mean, ni utajiri wake ni 15 milioni na hizo ni US dollar. Lakini wa tisa ni Mr. P net worth, yeye utajiri wake ni US dollar 11 milioni. Kama niliposema hapo awali, huyu ni pacha wake Paul Rude Boy, kwa majina kamili anajulikana kama Peter Okoye. Yeye na kakake wako katika orodha ya wasanii tajiri Afrika. Mr. P anazo project nyingi ikiwemo TV show tajika kwa jina la Dance with Peter. Ameachia nyimbo nyingi sana na hizo nyimbo zinamletea pesa nyingi. Mr. P hufanya matangazo ya biashara zinazomuingizia hela nyingi. Ako na nyumba ya kifahari inayosemekana kuwa gharama yake ni bilioni 2 naira.
Ana magari mengi ya kila aina. Utajiri wake ni kama US dola 11 milioni. Na wa 10 kwa Afrika ni D'Banj, na yeye pia ana US dola 11 milioni. Pia anajulikana kama Coco Master. Ni msanii maarufu nchini Nigeria. Anaandika nyimbo, ni mtangazaji kwenye television na pia ni mfanyabiashara. D'Banj alizaliwa Juni 9 mwaka 1980. Kwa majina kamili anajulikana kama Dapo Daniel Oyebanjo. Msanii huyu ameshinda tuzo kadhaa. Alikuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika kusaini mkataba wa Kanye West katika lebo yake ya Good Music Label. Alimfanyia kampeni Rais Jonathan Goodluck. Ako na klabu za kifahari na kubwa sana nchini Nigeria. Leo tulikuwa humo. Hope umeweza kujifunza mengi na kufahamu mengi kuhusu mziki na malipo yake. Vipi, unafanya mziki? Okay. Usisahau kusubscribe, kulike.